Na mtazamaji wa Lokoma TV, hii ndio hali halisi ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia watu wengi kweli kweli wakiendelea kufurika hapa katika uwanja huu. Leo ndo ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hali na mali. Young African wakiwa uwanjani wakikaribisha Simba, lakini Simba ndo watakuwa mwenyeji katika mchezo huu. Ukumbuke katika dabi tatu zilizopita, zile za ligi mbili za msimu uliopita, lakini ile ngao ya hisani, Young African wamepata matokeo chanya. Walishinda 5-1, wakaja wakashinda 2-1, wakashinda 1-0. Simba watakuwa na lipi leo la kujiuliza kwa Young African? Ni kusubiri na kuona. Simba watakuwa wanajiuliza ama Simba wanaweza kufuta unyonge? Ni kusubiri na kuendelea kuona kile ambacho kitaendelea kutokea. Tukwambie tu kwamba matukio yote tutayaleta hapa hapa kupitia chemba namba moja ya burudani na michezo, Lokoma TV. Mimi naitwa William Nicholas, wananitaga Snadi Junior. Nyuma ya kamera wako watu wangu wawili wa nguvu sana. Yuko Icon Chags, lakini pia yuko Omari Kitemo. Tuko hapa kuhakikisha kwamba matukio yote ya Kariakoo Derby unayapata hii leo. Na tuko na baadhi ya watu ambao wamejitokeza hapa kuweza kushuhudia mchezo huu. Mmoja wapo ni kaka hapa. Mambo vipi mzee?
Safi sana, namshukuru Mungu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bana, hujavaa jezi wala nini? Wewe shabiki wa timu gani?
Jezi nayo kwenye begi ni jezi ya Simba Sports Club.
Yeah. Mbona hamjiamini watu wa Simba wanaficha jezi?
Jezi ya Simba ni ya gharama.
Yeah.
Jezi ya Simba inanunuliwa 45,000. Kwa hiyo ni tofauti na ile shati la 20,000. Kwa hiyo sikutaka iloane, nikaithamini kwamba baada ya mvua navaa jezi yangu naingia uwanjani. Iko hivi, mchezo wa leo ni mchezo wa kisasi. Kwa Simba tunahitaji alama tatu na goli kuanzia walau tatu. Yes, lakini cha msingi ni alama tatu, hata kama ni 2-1 au 1-0 au 2-0, lakini cha msingi ni alama tatu. Swala la msingi la kuangalia ni upande wa udhaifu kwa timu ya Yanga na upande wa udhaifu kwa timu ya Simba, na mbinu ambazo kocha wa Simba anazitumia Fadlu Davids na mbinu anazitumia Gamondi, na falsafa zao zinaeleweka. Gamondi mzee wa direct football, short passes with high speed. Lakini Fadlu Davids ni short passes with high speed, long balls, akiziba mianya, lakini pia na kutafuta nafasi zilizo wazi kuweza kuscore magoli. Mistari ni minne, 1 2 3 4, kwa maana backline Che Malone Fondoh, Karamoh Shamo, Zimbwe Junior pamoja na Kapombe. Katikati itakuwa ni Debora Fernandes Mavambo pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini mbili katikati tutakuwa na Kibu Dennis, tutakuwa na Joshua Mutale na Jasha Lea Hwa, na mstari wa mwisho tutakuwa na Ateba. Kwa upande wa Yanga niende tu kwenye madhaifu moja kwa moja. Madhaifu ya Yanga yatakuwa eneo la katikati kwa upande wa Aucho ambaye mara nyingi anapata kadi za njano. Nimeona kwa upande wa Yanga hiyo ndio udhaifu uliopo. Kwa upande wa Simba udhaifu uko katikati kwa upande wa Fabrice Ngoma kama anaweza kucheza. Sio complete defensive midfielder. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa pale timu ikakosa compactness, mipira ikapita na timu pinzani ya Yanga kuweza kupata goli. Lakini pia kwa upande wa Simba madhaifu yako upande wa Zimbwe Junior anapofanya overlapping pamoja na Kapombe anapofanya overlapping kwenda kufanya kitu inaitwa overloading kwenye timu ya upinzani, kuongeza idadi kubwa ya wachezaji, anajisahau sana Zimbwe, anachelewa kushuka kuziba nafasi yake. Mwisho wa siku unaweza kuona kama na Atola Kwas anakimbia kuja kupiga bending ball au cross, mwisho wa siku Yanga anatufunga. Msimu uliopita mechi kama hii raundi ya 8 dakika 3 Msonda anafunga goli kwa uzembe huo. Lakini pia kwa upande wa Simba ni muombe Kapombe, au nimeshamshauri pia kwa njia ya simu asipande kupitiliza au anarudi kukaba, kwa sababu Shadrack Boka amekuwa na mashambulizi mazuri sana, na msimu huu mechi zote walizocheza Yanga za klabu bingwa kufuzu kuingia makundi na za ligi kuu, Shadrack Boka amekuwa na mashambulizi ya hatari sana na mengi sana kutoka upande wake kuisaidia timu yake Yanga kupata kushindi. All in all, timu itakayoingia vizuri ndio itakayopata point 3. Ila naona leo Simba tuna masa hali ya juu kuhitaji huu mchezo kwa hali ya juu sana kupata point 3 kuendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu bara.
Bana, mimi siongezi chochote, amemaliza kila kitu, ameongea kiufundi kabisa kuelekea mchezo huu mzuri ambao tunategemea kuuona. Na nikujuze tu baada ya kuchambua kiufundi brother hapa, hii ni hali halisi ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Of course ulinzi huko wa kutosha, lakini pia watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo unaona, na ulinzi unazidi kuimarishwa, utaratibu ni mzuri, watu wanaingia uwanjani kuweza kushuhudia mbungi kabumbu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young African, mchezo ambao unakwenda kupigwa hii leo katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Lokoma TV, usiache kulike pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yote ya kimichezo ambayo tutakuletea hapa hapa kupitia Lokoma TV. Bana, hawa ni wadau ambao pia wanaingia uwanjani. Omari Kitemo, unaweza ukaonesha mashabiki wa Simba pamoja na wa Young African wakiwa wanaingia kwenda kushuhudia mbungi, kila mtu akiwa na matokeo yake tayari. Wa Yanga wakiamini wanashinda, lakini pia Simba Sports na wao pia wakiamini kwamba wanakwenda kushinda mchezo huu hapa Wa leo. Ni kipi ambacho kitakwenda kutokea? Ni kukaa na kusubiri dakika 90 ambazo zitakwenda kuamua nani atakuwa mshindi katika mchezo wa leo. Simba dhidi ya Young African Kariakoo Derby.